Toa kabisa mkono. Naomba mgeukie sasa mkutano huu wote muangalie. Geukeni muangalie mkutano. Kusanyika hapa mbele za Mungu na mbele za mkutano huu ili kuwaunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo ni hali yenye heshima iliyoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia, nayo imefananishwa na umoja wa Kristo na kanisa lake. Hali hiyo takatifu aliibariki na kuiheshimu kwa kuwapo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza alioutenda katika mji wa Kana ya Galilaya. Hali hiyo ya ndoa imesifiwa zaidi na Bwana, kwa hiyo isichukuliwe wala kuigwa bila kufaa wala kwa haraka, kwa uzinifu na kwa uasherati, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu. Na ikumbukwe ya kwamba ndoa iliwekwa na Mungu na kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadri ya mahitaji kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Katika hali hiyo takatifu, watu hao wawili waliopo hapa mbele yenu wamekuja ili wapate kuunganishwa sasa kwa kicho cha Mungu, ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Kwa ajili hiyo, mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu yoyote ya haki ili wasiunganishwe katika ndoa, na aseme sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kama yupo mwanaume anayeweza kusema kwamba tiamuna yaila siwadanganye, ni wa kwangu, amekula vya kwangu na vyote, sasa taendaje kuolewa na Hosea? Anyoshe mkono mwanaume anayempinga Yaeli kwamba siolewe. Wanaume mpo? Kama yupo sasa binti anayesema ati mama mama mama, Hosea ataniachaje mimi? Hata mtoto niliye naye mgongoni ni wake. Anyoshe mkono kupinga ndoa hii mchana huu. Mrakoze. Sasa naomba mgeuke. Hiyo shera nayo ni yenyewe, mnaigeuzia sasa. Inawezekana muisase neza. Nawaagiza ninyi sasa wawili mjibu mtakavyojibu katika siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo yenu zitafunuliwa. Ikiwa mmoja wenu anajua sababu yoyote au kipingamizi chochote ili msiunganishwe halali katika ndoa, na aseme sasa. Hosea, kuna sababu yoyote inayokuzuia kwamba usiunganishwe kwa ndoa na Yaeli? Kuna pingamizi? Ukomee hapo mchana. Yaeli, kuna kipingamizi kinachokuzuia usiunganishwe kwa ndoa na Hosea?
Nizimie hiyo taa.
Hakipo kabisa. Bwana harusi sasa watisha, sema maneno mama.
Hebu
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote ili mimi
sijui pingamizi lolote ili mimi Ngoroba
nisiunganishwe kwa ndoa na
nisiunganishwe kwa ndoa na Japhet Jael Gaina.
unasema nisiunganishwe yale, unaangalia pembeni. Inatokea mara moja, ikipita imefanya nini? Imepita. Unaweza kuambiwa kwamba ni Yaeli, kumbe wamesimamisha mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni harusi. Na wasi watu wote walioko hapa, nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote ili mimi Japheth Galila.
ili mimi Nisunganishwe kwa ndoa na
Nisunganishe kwa ndoa na Hosea Damas Kagoroba.
Je, unamkubali mwanamke huyu zote nini atakacho ajali ya Mungu?
Ndiyo, nakubali.
Ni nani sasa anayemtoa Yaeli aunganishwe kwa ndoa? Ni nani? Sema kama mimi ni nani yake,
Mimi baba yake na Jaeli naitwa Jafet Galila Bakari.
dada yake tena,
Baba yake sio dada yake.
baba yake.
Baba yake.
Nisaisha ili wasikie. Mimi nimesikia wa hivi baba.
Mimi ni baba yake na Jaeli Jafet Galila.
Endelea, ngoja ni unafikiri kusomea hamna. Unajibu.
Namtoa Jaeli
Tukakula. Kwa hiyo mama na mpango.
Jafet Galila awe mume halali, awe mume halali.
Kemto kusikia. Rudia tena maneno.
Mimi Jafet Galila Bakari namtoa binti yangu Jaeli Jafet Galila ili aolewe na Hosea Damas Kagoroba. Bwana asifiwe.
Hapo sawa. Wapo. Sasa. Yesu asifiwe. Shika wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasii watu wote walioko hapa
Na wasihi watu wote walioko hapa
washuhudie ya kwamba mimi
washuhudie ya kwamba mimi Hosea Damas Kagoroba
nakutwaa wewe
na kutwaa wewe Jael Japhet Galila
uwe mke wangu halali katika ndoa,
uwe mke wangu halali kwa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
kwa hali njema na kwa hali mbaya,
kwa hali njema na kwa hali mbaya,
kwa utajiri na kwa umaskini,
kwa utajiri na kwa umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na nikutunze
nikupende na nikutunze
mpaka mauti itakapotutenga.
mpaka mauti itakapotutenga.
Na kwa mambo haya,
Na kwa mambo haya
mkono huu weka ule mwingine, weka mwingine, nakupa ahadi yangu mke wangu.
nakupa ahadi yangu mke.
Watu wote walioko hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa
kushuhudia ya kwamba
kushuhudia ya kwamba mimi Jael Japhet Galila
mimi nakutwaa wewe
na kutoa wewe Hosea Damas Kagoroba
uwe mume wangu halali katika ndoa nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
hali njema, hali mbaya,
kwa hali njema na kwa hali mbaya, kwa utajiri na kwa umaskini, katika ugonjwa na katika afya,
kwa utajiri na kwa maskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na nikutunze
nikupende na nikutunze
mpaka mauti itakapotutenga,
mpaka mauti itakapotutenga,
kwa kufuatana na amri takatifu ya Mungu.
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na kwa mambo haya
Na kwa mambo hayo nakupa ahadi hii, mume wangu.
basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe, kwa sababu Hosea Damas Kagoroba na Jael Japhet Galila wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, na wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele za mkutano huu. Na kwa mambo hayo wametoa ahadi ya kujifunga kila mmoja kwa mwenzake. Wameyatangaza mambo hayo kwa kushikana mikono. Sasa mimi mchungaji Edward John wa kanisa la Waadventista wa Sabato natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu sasa wamekuwa mume na mke halali katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu umekuwa mwema katika maisha ya vijana hawa. Umewalinda na kuwatunza na kuwapigania katika changamoto walizokutana nazo katika maisha ya ujana. Wa leo umewapatia nafasi, wameungana katika maisha matakatifu. Jina lako litukuzwe. Waweke katika mikono yako Yesu, wewe ambaye ni mtunzaji na mlishaji wa ndoa changa. Naomba uweze kuwa mwenyekiti katikati yao katika maisha mapya wanayoanza mchana huu. Wabariki wanapoingia na kutoka katika nyumba yao. Wabariki katika shughuli zote watakazotenda kwa ajili ya kupata mahitaji katika nyumba yao. Kwa ni mapenzi yako Mungu wa Israeli, bariki tumbo la Yaeli, pate watoto wa kike na wa kiume watakaoliinua na kulitukuza jina lako katika sayari hii. Tangulie mbele, fanye ndoa yao iweze kuwa ndoa ya mfano katika kizazi hiki. Mwisho wapambane wao pamoja na watoto ambao umewajalia, pamoja na wote ambao tumeshuhudia tukio hili, tupatie nafasi ya kukaribishwa katika makao ya milele. Niwaache sasa katika mikono yako nikiomba mapenzi yako yatimizwe katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Sala ya baraka. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana waangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana wainulie uso wake na kuwapa amani, sasa na hata milele. Amen. Ndoa oye! Nasema hoi, yani kotoye. Ndoa oye! Kutoroshana oye! Sasa weka kwaya inapoimba wapige nishani zipo za ushindi kama huwa dalili. Na watasogea sasa kwenye meza ya mchungaji pale, wataweka saini kwenye vyeti vyao.
Vijana, kwaya ya vijana.
Ndani yako itawale nyumba, amani iwe siku zote. Tushangilie maharusi wetu leo wanapendeza, siku ambayo waliingojea leo imetimia. Mungu awabariki, muishi kwa amani. Upendo ukawe ndio nuru kwenu, ukimulika nyumbani. Mungu awabariki, muishi kwa amani. Upendo ukawe ndio nuru kwenu, ukimulika nyumbani. Maishani mwenu mkazikumbuka ahadi za leo. Mungu awajaze
Piga piga piga. Piga picha shot. Haya. Piga picha.
Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Watumishi wako umewapa yote waombayo.
Ikiwa umependezwa.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu
wa vyote.
Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Jehova,
Hakika tumeona,
tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba kweli, Na umetutoa mbali kweli,
Umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee
Mungu chini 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 yao watu
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu Na tutakusifu
Twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Baba kweli, Tumeona
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba kweli, Na umetutoa mbali kweli,
Umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee
Mungu chini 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 yao watu
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu Na tutakusifu
Twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Baba kweli, Ona, ona, ona. Msalabani ulitufia, ulitupenda.
Dhambi zetu kabeba,
Baraka zako tuliziomba, kweli tumeona.
Kobra, wewe uwe msafara, rudi nyuma msafara. Unabidi uwe nyuma huku kwenye kamera.
Uliwa
Mzee inabidi muwe huku nyuma. Wao wanabidi wawe huku. Ah, twende twende twende.
Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu.
Twende twende, tembea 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 tembea.
Umetuita Yesu, hakika
Sasa wewe Kobra, wewe uwe msafara, rudi nyuma msafara. Unabidi uwe nyuma huku kwenye kamera. Mzee inabidi muwe huku nyuma. Wao wanabidi wawe huku. Ah, twende twende twende. Twende twende, tembea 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 tembea.